Wahariri wa hivi vyombo wanaweza kuchangia kwamba sisi tusiwe majasiri, hasa tukibakia ndani ya mwamvuli wa vyombo vya serikali.
Wakizungumza katika mkutano wa wadau wa habari na waandishi wa habari waandamizi, wamesema si vyema viongozi wa klabu hiyo kujitenga na wataalamu hao, jambo ambalo ni vigumu kufikia maendeleo ya kweli.
You don't write about these things, umekaa kitako tu.
Lakini ni kazi ambayo inahitaji elimu, maarifa, ujuzi, tena ujuzi wa kila aina, uwe na lugha. Kila ukiwa na lugha nyingi zaidi itakuwa. Hicho Kiswahili chako basi kiwe kizuri, ndio utakuwa mwandishi wa habari mzuri.
Tujue kwamba kuna watu ambao kuna vitu ambao wametuzidi na kuna vitu ambavyo wao wanaviweza kuliko sisi, hata kama una PhD.
Kuhusu utendaji wa waandishi wa habari Zanzibar, waandishi hao wamewaasa waandishi chipukizi wakajenga uthubutu wa kujiamini katika utendaji wao na kuepuka kutumiwa na wanasiasa kwa maslahi yao.
Tuanze kitabu kipya cha kuwashirikisha waandishi waandamizi, waandishi wa habari waandamizi, of course pamoja na vijana wetu hawa ambao nao ndio wanainukia sasa hivi na kuweza kuikabili taaluma hii.
Sekta ya habari lazima kuwe na weledi hata ndani ya wizara. Hata ndani ya wizara. Sasa wanapokuwa viongozi katika wizara hawajui ABC ya fani hii, wataongoza vipi?
Awali, naibu katibu wa Zanzibar Press Club Mwenye Mvua Nzukwi amesema pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwa Zanzibar Press Club, lakini bado anakabiliwa na matatizo na kushindwa kufikia malengo yake.
Press Club haina fedha, na hii inatokana na vipi? Kutokana kwamba haina vyanzo vingi vya mapato. Chanzo chake kikubwa kinategemea ada, kinategemea michango.
Nikiripoti Nasa Khatib wa ZBC.